Mengi nimo ndani ya Yesu na burudisha shangwe. Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe. Oh, shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe. Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe. Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe. Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe. Shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe. Shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe. Shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe. Oh, shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe. Oh, shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe. Shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe. Shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe. Oh, shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe. Shangwe, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe. Kwa Bwana Yesu, shangwe.
Kwa tuombe Mungu kwa ajili ya huduma hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mtukufu na mwema, tunakushukuru Bwana kwa neema yako.
Yesu Bwana wangu.
Asante kwa sababu ya kutupatia nafasi kwa ajili ya huduma hii. Tunaomba ulinzi wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi, achia malaika wa mbinguni watufunike. Tunahitaji Bwana peke yako uwe nasi, kila mmoja kuone mahali hapa. Achia Roho Mtakatifu atutawale katika ibada hii. Nguvu za mbinguni Bwana zijaze sisi wote katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote Bwana, utusamehe, utuoshe, utuhurumie makosa yetu, kwa sababu hatustahili mbele za uso wako. Asante Bwana kwa sababu yote tunayoweka mikononi mwako, utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusogee huku, tusogee huku, ndio ibada hii. Tusogee, tusogee.
Hiyo tunaanza ibada.
Bwana asifiwe. Alafu tunaingia muibada hivi. Ningehitaji msomaji wa maandiko matakatifu au anatusomea.
Uko mbali, uko mbali, havitasikilizana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ubatizo si kitu mpya. Ubatizo, kuna ubatizo wa kabila yote. Ule Waisraeli walibatizwa katika shamba. Walibatiza taifa nzima katika shamba. Alafu sasa kuna ubatizo wa jangwani. Ubatizo wa jangwani ndiyo ule wanafanya matone. Sababu jangwani hakuna bahari, hakuna mito mikubwa, ndio maana walitumia matone. Alafu sasa ubatizo kamili unakamilishwa sababu ni ule Yesu alibatiza. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ubatizo wa kuzamisha, ubatizo wa maji mengi. Sababu Yesu ni ule naye alibatizwa. Alafu sasa katika ubatizo na hatua saba, na hizi hatua saba hizi ndio zenye zinaletea mtu asiyebatizwa kujikuta iko nje ya wokovu, haiko ndani. Sababu hizi hatua saba tutahesabu hapa, yeye hajione ndani ya zile hatua saba. Sisi wakati tulianza uaminifu kulikuwa masharti kwa wenyewe wabatizwa. Bakitaka kwenda kushamba ya kanisa, wewe unatoka mweno unajenga sehemu wafuate, baba yako anakuambia atakiwa ukabatizwe wewe. Galuka. Sasa wa mtu. Naona mimi siyabatizwa, acha nirudie. Wewe unarudi. Oh. Wakati watu wanaandika waimbaji wa kwaya, unaenda na wewe wakuandike. Wale wenzako wanaangalia angalia wewe mtendo lako, wanaanza kuangalia angalia, huyu naye anakuja. Sasa ule mwalimu wa kwaya anakuuliza, ndugu, ulishabatizwa wewe? Asema hapana. Hapana, rudia nyumbani, hawezi andikwa kwaya. Unarudia tu huko, naenda unajikongoza. Alafu sasa ngoma ya maombi kilio, unajikusanya na wewe uende kule. Ukifika pale kumulango utakutana roda iko kumulango wa maombi. Ule roda mwenye kuwa kumambo ya kumulango ya maombi akikuona unakuja anakuangalia, fulani na wewe unakuwa kuingia kumaombi. Lakini nakuwa naomba na mimi. Kanisa la kama sina rudia rudia, nimekuwa humu ni wewe kubatizwa. Pale tena unajikongoja kinyume nyuma. Unakutana kabisa yote yanayotendeka, wewe uko nyuma. Wewe bado kupata kibali cha kukaribia huduma za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wakati tulikuwa tunakutana pale kwa Tungulu, tukaangalia matabiri. Tabiri ya mtu asiyebatizwa hawakuwa wanaikubali. Ukisema hii tabiri ni mke wa fulani aliitabiri, wanamuuliza anabatizwa. Nasema hapana, nasema futa huko, futa huko. Mtu mlikuwa nje ya kanisa kwa tabiri kanisa, wanafuta kabisa. Na baba anasema ni ya kweli, lakini wanaifuta sababu ako nje ya kanisa. Alafu sasa mambo yetu ndiyo haya saba tunayosoma. Msomaji atusomee Mathayo 3:5. Mathayo 3:5.
Some Mathayo 3:5.
Mathayo 3:5.
3:5 inasema, ndipo walipomwendea
Ndipo walipomwendea wa Yerusalemu na Wayudea wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao.
Show his face, the guy's face. Go to show his face because he's the one who's preaching. You know what I'm saying? Bro.
Basi Bwana asifiwe. Hapo tunakutana hatua ya kwanza ya ubatizo ni kuungama, sababu kule kuungama ndio kufika kumilele. Bwana asifiwe. Tunabatizwa kwa hali ya kuungama dhambi zako. Kwa hatua ya pili tutasoma Mathayo 3:13.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Kwenda.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa nawe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Achia pale. Bwana asifiwe. Kubatizwa ni kutimiza haki. Unasikia Yesu anasema, Yesu mwenyewe ndiye Mungu maji, lakini kwa kutaka tupatie kielelezo cha kuendea utakatifu, anasema ya kwamba ni sharti tutimize haki yote. Kumbe kubatizwa ni hatua mojawapo ya pili ya kutimiza haki ya kufuata Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa tunaenda kwa hatua ya tatu,
Kama muyu munda huko mnasikia kweli, mnasikia yenye anapitika huko.
Matendo ya Mitume 19 verse ya kwanza mpaka ya 7. Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume
19 verse ya kwanza mpaka ya 7.
sura ya 19,
Wasaisha makaratasi
Biblia leo kwa wawili.
sura ya 19 mstari wa ngapi?
Mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi ya juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Tushuke.
Kweli?
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri, na idadi yao ilikuwa kama wanaume 12.
Basi unasikia pale, hakuna kutabiri kama haujabatizwa. Utatabiri wewe mpagani, wewe mtu wa nchi, wewe usiyekaribishwa kanisani, utatabiri nini? Paulo aliwauliza, huu ndio mwanzo wa kanisa la Efeso. Huu ndio mwanzo wa kanisa la Efeso. Paulo alikutana pale wanaume 12, akaanza maongezi nao. Wao wakamwambia, sisi kusikia kama kuna roho wa Mungu, hata habari hatujui. Asema hamjua nabii. Sasa yeye sababu anajua wanaobatizwa ndio wanastahili kujazwa, akawauliza mlibatizwa ubatizo gani? Wakamwambia sisi tulibatizwa na Yohana. Akasema Yohana alikuwa anaambia watu habari za toba kwa kungoja atakayebatiza kwa Roho Mtakatifu.
Paulo akawaambia hivi sasa mtabatizwa kwa jina la Yesu. Kwa nini aseme kwa jina la Yesu? Ni sababu Yesu ndiye anazo fungulo za wokovu. Bwana asifiwe. Ndiye kuna fungulo za wokovu. Ukibatizwa kinyume ya Yesu hauingie katika wokovu. Ndio pale sasa akawaambia, akawabatiza na kuwaombea wakajazwa na Roho. Hatua ya tatu ya ubatizo ni kujazwa na Roho. Nakumbuka pale Kalindi siku nilibatiza mkijana anayeitwa binti anayeitwa Bitoa. Alitoka mule mumaji na kulazwa miezi 6. Hakule, hakunywe, hapo pale tu mambo ya kiroho. Baba yake akaanza kusema, hiyo umadakaye uloka mwana wani ubatiziwe. Mwana atali muina anabumba makulu, abumba makulu. Abumba makulu. Kumbe ajue kwamba ni mule ndani ya maji muko hakika ya kubatizwa kwa Roho. Bwana asifiwe. Ule dada alienda kufia Ulenge, lakini alikuwa sasa. Sasa hatua ya nne inaitwa kufa na Yesu. Soma Rumi 6 verse ya 3 na ya 4. Rumi 6 verse ya 3 na ya 4.
Rumi sura yake ya 6 3.
Mpaka 4.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Ndio.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Kubatizwa ni kufa na Yesu. Bwana asifiwe. Kufa naye, kufa naye na kufufuka naye. Na wakati unakufa naye, unafufuka naye, ujue siku atakuja, wewe hata kuacha. Bwana asifiwe. Hata kuacha, sababu ulizikwa na yeye katika ubatizo. Bwana asifiwe. Hatua yetu ya tano, inakuwa ya tano. Soma Galatia 3:7, 3:27.
Wagalatia sura yake ya 3 mstari wa
27.
27.
Hakuna mtawala karatasi.
Tunasoma, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo.
Basi acha watu waliobatizwa ndani ya Yesu wanamuvala kama koti. Bwana asifiwe.
Amen.
Waliobatizwa ndani ya Yesu wanamuvala kama koti. Bwana asifiwe. Wanamuvala kwa matendo, wanamuvala kwa tabia, wanamuvala kwa mwenendo, wanamuvala kwa matamko, wanamuvala kwa usemi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni hilo kuitwa kumvala Yesu. Asante sana. Kwa hatua yetu ya sita tusome Yohana Injili 5:24.
Yohana sura yake ya 5.
Verse ya 20. Mwe mnatoroka. Biki twaishira lulu. Biki twaishira lulu.
Mukuye huku, mukuye huku.
Yohana sura ya 5 mstari wake wa ngapi? 12. Kwa kuwa Baba
24.
24. Yohana 5:24.
Sawa.
Mnatoroka, mnatoroka.
Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Ndio. Tia pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Kubatizwa ni kuvuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi sisi tulishavuka. Muti niangukie nifie hapa, nilishavuka. Bakasigala bagalira magala na ijabuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ubatizo ni kuvuka dunia. Kuvuka dunia, kuvuka mauti. Sababu Biblia inasema dunia Mungu anaihesabu kama bahari. Lakini sasa wanaobatizwa, jina la Yesu ni kilalo juu ya ile bahari. Wanatembea juu ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hatua yetu ya saba kabisa. Hapana, kuniaibisha mimi wewe. Hatua ya saba bwana. Hatua ya saba ni kupata uraia wa mbinguni.
Amen.
Amen.
Soma Efeso 2:19 wewe.
Citizen wa mbinguni.
2:19
Efeso sura yake ya 2 mstari wake 19.
wa 19.
Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Ndio. Bwana asifiwe.
Uraia. Amena.
Mnasikia neno la mwisho, kubatiza mtu unampewa na baba na mama. Mnasikia huko Biblia? Sababu ule baba na mama wana maisha ya ule mtu mkononi. Wakisema leo afe atakufa, wakisema leo aishi ataishi. Soma Mathayo 15 verse ya 4.
Mathayo 15 mstari wake,
Ukifanya dhambi mbele ya baba, Biblia inakatala kumuomba baba msamaha, unisamehe. Basome pale usikie.
Mathayo 15
Verse ya 3.
Mkoli wa sarenda.
mstari wake wa 3.
Mkuye mwe mnajua msamaha kama ni mlango ya kulala. Mkuye msikie gisi msamaha iko miziki.
Mathayo 15 mstari wake wa ngapi?
Wa 4.
Wa 4. Kwa kuwa Mungu alisema, muheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
Kufa na afe. Unasikia? Ukidharau baba wala mama, hakuna kusamehewa. Msamaha wote Mungu anakubali ukufe. Unasikia kule? Ndio mnaona mtu anaona mama tu sawa kitu cha bure bure hivi. Hapana. Uone baba sawa kitu cha bure, ni Mungu wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni Mungu wako. Baba ni Mungu, mama ni Mungu wako.
Mwimbaji aliimba.
Ukimdharau mbingu inakukatala
Amen.
na dunia inakukatala. Je, mnatupatia huyu mtu? Sawa sawa.
Tunangoa sauti zijibu papa.
Ndiyo.
Eh.
Ulize moja moja
Eh. Papa, unatupatia huyu mtu? Bwana asifiwe. Mama, unatupatia huyu?
Amena, amena.
Ndiyo.
Ale twende tukisema
Waliokombolewa waimba juu, wakisujudu mbele zake Bwana. Mbinguni na sehemu za kidunia,
Ambaye mwela.
Bwana amewaondolea
Angalia.
Tunataka kuombea bahari, tunataka kuombea bahari, na mwenye anaombea bahari ni ule mwenye kuingia mubahari, si maombi ya kupanda. Ukivamia na kufunga kinywa, acha maanake si kazi yako. Muumba wetu mwaminifu na wa haki, tuko hapa mbele ya uso wako, tukileta bahari mbele yako Bwana. Kazi tutakaofanya pale na kugusa kumwili, Mungu tangulia sisi pale, nasi tufuate baadaye kwa jina la Yesu. Amen. Asante.
Neshangalo lwimbo lwetu na tweshi tuyimbe wale.
Waliokombolewa waimba
Mtaimbia kule.
Wakisujudu mbele
mbele zake Bwana, huzuni na taabu za dunia, Bwana amewaondolea yote. Wanamwimbia
Wanamwimbia Mwana kondoo aliyekufa.
Bwana wa majeshi.
Sasa
Bwana shangwe
ameyashinda mauti.
Kweli wanamwimbia
Wanamwimbia Mwana kondoo aliyekufa.
Milele.
Ameyashinda mauti.
Kweli wanamwimbia
Bwana wa milele. Oh. Sasa yu katika dunia hii ya sasa hawataonekana mbele zake, watateketea moto milele. Leta mumo. Toye.
Aliyekufa
Eh. Sasa yu ameyashinda mauti. Wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa. Msogea mbele kidogo. Baba wa milele.
Mambo yote. Kijana huyu tumembatiza Bwana katika jina la Yesu Kristu. Umukubali na jina lake liandikwe katika kitabu cha uzima. Tangu saa hii Bwana, mbingu impokee katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii maua hii utaiweka karibu na kitanda chako, imalize siku 4 iko pale.
Ingine
Bo ibada funga tuombe.
Tunakushukuru Baba Mungu, mfalme wetu wa amani. Asante Mungu kwa uweza wako na mamlaka yako Mungu. Imependeza siku ya leo sisi kuwa mahali hapa kama wana Mungu kwa sababu ya sherehe ya kumbatiza kijana huyu wetu ambaye Mungu umemwezesha kukujua na yeye kujijua na kujitambua ya kwamba awe mwana wako, awe mtumishi katika viongozi wengine. Asante Baba, tumekualika Mungu, uweza wako na mamlaka yako iwe pamoja nasi sote ambao tumehudhuria ibada hili. Utuongoze Mungu, baraka zako tuondoke nazo kuanza sasa hadi manyumbani. Mungu, naomba wokovu wako na sifa zako na malaika zako zikutangulie katika safari Mungu, zituongoze katika njia tuendapo. Tunatembea kwa vyombo ambavyo vimetengenezwa na wanadamu. Tunaomba Mungu wewe mwenyewe uwe mtangulizi na utusaidie katika yote kupitia jina la Mwana wako Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Tupige wote.
Jamani, tuimbe kama wenye wataifa.
we mwana wa Mungu niokoe nami nikutumikie niende sayo.
Awe na mchungaji wewe unafuata mchungaji, waimbaji wanakuja.
Niokoe nami nikutumikie. Yeah, Mbeho. How are you? You okay? Suzy. Uko sawa? Nasikia ko? Haya. Ya, hari kutoa